Ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Japo nimechelewa kuhudhuria maulidini, lakini kiupande mwingine sikuchelewa kwa sababu wakati wa maulidi ndio sasa. Zote zile zilikuwa zikisomwa kasida, sifa za Mtume, tumemswalia Mtume, lakini wakati wa khutba ndio wakati wa maulidi. Kwa hivyo naona nimeingia kwa wakati. Hapa nimeamrishwa kusimama kuzungumza na kutoa udhuru kwa kuchelewa. Hata Sheikh Hassan Chizenga anafahamu, niliwasiliana na yeye nikiwa niko mpakani. Hata pia Mheshimiwa Mufti mwenyewe nikazungumza naye. Kwa hivyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kunijalia kufika kwa wakati kama hunu ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tuko katika usiku mkubwa, usiku mtukufu, Lailatul Jumaa. Tumekusanyika hapa na nyuso zote zina furaha na Mtume Muhammad. Bwana kama huyu kwa nini hakuzaliwa katika ashhurul hurum, katika ile miezi minne mitukufu? Ile miezi minne mitukufu tayari ishapata utukufu, lakini Mtume alikuja kuzaliwa katika mwezi wa mfungo sita, Rabiul Awwal, ili huu mwezi wa Rabiul Awwal wenyewe umepata utukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad. Rabiul Anwar, Rabiul Awwal ni mwezi umepata utukufu kwa sababu ya mtu mtukufu, naye ni Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila ambacho kwamba kimefungamana na yeye kilipata utukufu. Kila kitu kilichofungamana na Mtume Muhammad. Naomba muniazime masikio yenu kwa dakika chache. Hapa tumemjia bwana mtukufu, na kila kilichofungamana na yeye kilipata utukufu. Angalia watu wanavyofika katika mji wa Madina wakiwa Masjidun Nabawi, kila mtu atamani apate raka mbili pale Raudha. Angalia ama waulize ama hata tizama katika mativi uone namna watu wanavyosukumana, namna msongamano ulivyo, kila mmoja atamani na yeye ule mguu wake aingie pale Raudha min riyadhil janna. Ardhi ile la wewe utakanyaga, basi wahisabika umekanyaga katika ardhi za peponi, kwa sababu ni mwenyewe Mtume Muhammad asema ma baina kabri au ma baina baiti, manake kuna riwaya mbili, wa mimbari raudhatan min riyadhil janna, baina ya nyumba yangu, baina ya ile sehemu ambayo mimi nitazikwa na ile mimbar ambayo mimi nilikuwa nikisimama, basi katikati hapo ni katika viwanja vya peponi. Ardhi ile imepata utukufu kwa sababu ya nani? Huyu tuliokuja kumkusanyikia hapa. Ardhi ile imepata sharafu. Imam Malik ilikuwa akiingia katika ardhi ya Madina ilikuwa hatembei na viatu. Akiulizwa asema naogopa nisije sehemu nikakanyaga na kiatu, kumbe sehemu hiyo pamekanyagwa na Mtume Muhammad. Ardhi ya Madina, sehemu alipozikwa Mtume, wanazuoni wasema ni katika ardhi bora. Hakuna ardhi ambayo kwamba imepata utukufu kama ardhi ya Madina, bali ardhi ile sehemu aliozikwa Mtume yashinda hata ardhi ya Makka iliyobeba Al-Kaaba. Huyu bwana tulimkuja kumkusanyikia hapa ilikuwa ni mtu mwenye ihsani, ni mkarimu. Kwa sababu tukizungumzia ukarimu tunarudi katika imani, tukizungumzia ihsani tunarudi katika imani, tukiingia katika imani tunazungumzia amani. Idha al-imanu daa fala amanun wala dunya liman lam yuhyi dina. Tukizungumzia amani twarudi katika imani, kwa maana imani ikipotea na amani inakosekana. Bwana mkubwa kama huyu ilikuwa na ihsani na ilikuwa ni mkarimu katika watu. Ndio hata al-Imam al-Busiri Al-Imam al-Busiri katika ile kasida yake alivyomzungumza Mtume Muhammad kwamba ni mtu mwenye ihsani, ni mtu mkarimu. Nadhani ile kasida inaimbwa sana na ndugu zetu tarika ya Shadhilia. Muhammadun khairu, kasida nafikiri mnaifahamu ile. Muhammadun ashraful a'rabi wal ajami, Muhammadun khairu man yamshi ala qadami, Muhammadun basitul ma'ruf jami'uhu, Muhammadun sahibul ihsani wal karami. Sallu ala Muhammad. Muhammadun sahibul ihsani wal karami. Ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad. Tukija katika maulidi tumekuja kumsifu Mtume, lakini je, tukiondoka tumeondoka na kitu gani? Ndugu zangu, lazima hapa tuambiane ukweli. Tumekuja hapa, tumemsherehekea Mtume, tumemsifu Mtume, tumemswalia Mtume, lakini je, tukiondoka hapa tumeondoka japo na sifa moja ya Mtume?
Mswalieni Mtume Muhammad.
Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kwamba chajenga furaha ni amani. Kwa nini nchi ya Tanzania isiwe na amani wakati hapa watu wamemkusanyika Mtume Muhammad? Serikali yenu ina amani, wananchi wenu ni wa amani. Sisi twatosheka, sisi ndugu zenu tuliotoka katika nchi ya Kenya, ya kwamba ile siku alozaliwa Mtume hapa kwenu ni public holiday. Ile siku alozaliwa Mtume mwezi 12, wakati kiongozi wa dunia kuja katika dunia kama hii. Leo angalia katika nchi yenu ni siku ya mapumziko, ni public holiday, imetolewa kwa sababu ya bwana mtukufu kama huyu Mtume Muhammad. Kwa nini msipate amani? Kwa nini msipate kuishi kwa furaha wakati nyinyi siku kama hiyo munaadhimisha kwa kuzaliwa kwa Mtume Muhammad? Nikimalizia mazungumzo yangu kwa dakika mbili, tuko katika Lailatul Jumaa, leo ni Alhamisi kuamkia Ijumaa. Tufanyeni wingi kumswalia Mtume Muhammad, haswa usiku wa leo tufanyeni wingi kumswalia Mtume. Ukitaka kujua siri ya swala ya Mtume, a'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Amali yoyote unayoifanya huenda ikakubaliwa ama isikubaliwe. Waweza ukafunga saumu ile ikakubaliwa ama haitokubaliwa. Waweza ukasoma Qur'ani haswa, wasoma upate thawabu, lakini warubba qari lilquran walquranu yal'anuhu. Waweza wewe ukawaisoma Qur'ani, kumbe ile Qur'ani automatically inakulani kwa wakati ule. Kwa hivyo amali zote tunazozifanya huenda zikakubaliwa au zisikubaliwe, illa salata ala nabii Muhammadin. Swala ya Mtume, ukimswalia Mtume makbulatun walau min fasiq. Ukimswalia Mtume hairudishwi. Swala ya Mtume yakubaliwa hata ukamswalia Mtume kwa ria. Wanazuoni wako hapa, mashehe zetu wako hapa, hata ukamswalia Mtume kwa ria ili watu wakuone, unakubaliwa na swala yako yakubaliwa. Illa salata ala nabii Muhammadin, salatu ala nabii maqbulatun walau min fasiq. Wanazuoni wasema hukubaliwa hata kwa yule mtu muhuni daraja ya mwisho, lakini akamswalia Mtume Muhammad, swala yake inatakabaliwa. Tufanyeni wingi usiku wa leo kumswalia Mtume Muhammad. Sitaki nizungumze sana mbele ya mabingwa wawili ambao kwamba wako hapa, nikimkusudia Sheikh Alhadi Musa Salim ambaye nikimtaja yeye bila shaka nimewakilisha mashekhe yote katika jiji la Dar es Salaam, na vile vile mzee wangu mlezi wangu Al-Allama Al-Mujahid Al-Kabir Said Muhdhar Khitami Jamalul Layl, si adabu mimi kuzungumza mbele yake, licha mimi hata walonisomesha mimi huwa hawazungumzi mbele yake. Mimi ni mjukuu kielimu katika nasaba kwake, lakini insha Allah nataraji kwa dua zake Mwenyezi Mungu amenijalia kwa yale niliyoyazungumza, na kama kuna makosa wao wako watanirekebisha. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.